Litawachoma sana, litawauma. I would say that.
Waswahili Zuchu anakuiteni huku anawaambia kwamba litawachoma na litawachoma sana wale wote ambao wanaomsema vibaya katika mahusiano yake yeye na Diamond Platnumz. Bana, Zuchu yuko Nairobi huko nchini Kenya katika safari yake ya kimziki, lakini ameweza kufanya interview na vyombo vya habari vya hapo nchini Kenya, na moja kati ya maswali yaliyoulizwa ni kwamba wimbo gani ambao aliutunga mahususi kwa ajili ya penzi lake yeye na Diamond Platnumz. Akaimba bwana ule wimbo wa litawachoma sana, ndio wimbo wake pendwa zaidi katika mahusiano yao yeye na Diamond Platnumz. Tunakumbuka hivi karibuni kabla hata mambo ya ndoa hayakufikia wala hakufunga ile nika yao, ni kwamba watu walikuwa wakizungumza sana kwamba Zuchu haolewi, Zuchu si imekuwa nini, mambo yamekuwa mengi, Diamond hawezi kumuoa Zuchu. Sasa ndio maana akatunga ule wimbo walitawachoma sana, kwa sababu baadaye bwana walifunga ndoa na mashallah sasa hivi ndio Mrs Nasibu ambaye anayejulikana, wengine wote hawajulikani. Sasa Mswahili nisiwe mchoyo wa maneno, hebu msikilizeni Bibi Zuhura akijibu hayo maswali yanayokuwa yanaulizwa huko Kenya na waandishi wa habari, alafu tutarudi hapa kwa ajili ya kwenda kwenye comments za wadau mbalimbali.
What is going on? So that was like, what is going on? Yeah, that was my first impression because I had no idea.
Yeah. Who made the first move?
Him, of course him.
What song describes your relationship?
Na litawachoma sana, litawauma. I would say that, yeah.
Do you sing in the shower?
A lot.
What song is your favorite to sing in the shower?
Anything that has high notes or a tempo, like I would say.
Where do you want me to sit? Over here. So what exactly am I doing?
My 2 minutes.
Yes, hayo ndio majibu ya Bibi Zuhura akiwajibu waandishi wa habari wa huko nchini Kenya. Na moja katika swali lingine ambalo aliloulizwa ni kuhusiana na wimbo gani ambao anapenda kuperform zaidi akiwa yuko kwenye show, na akasema bana, wimbo ambao una high temper, wimbo wote ule ambao una high temper, una mzuka, una vibe na nini, so ndio wimbo ambao anaupenda sana, nyimbo ambazo anapenda sana kuziperform na nini. Sasa bana, Waswahili wenzangu, si nikaenda kwenye comments za wadau bana kujua wanazungumza nini kuhusiana na kile ambacho alichokizungumza Bibi Zuhura. Nikayakuta mambo huku, na hii ni comment ya kwanza kutoka kwa Shege Lady, anasema hivi: mwili wa mama yake unakuja sasa, itakuwaje na alivyokijeba? Jamani, comment hii ikamfanya Zuchu atoke huku alipo na kuja kureply hii comment kwa makasiriko kweli kweli, anasema itakuwa poa tu, have seen her so beautiful, bet ugly, I bet your ugly ass can't relate. Yani huyu kajua kumkera Zuchu kweli kweli. Na huyu anaitwa Irakoze Mwajela anasema Zuhura Zuu mzuri bana, nyie wenyewe si mnaona ikakakopa kopa na nini. Na pale replies zikawa nyingi, watu wanamsupport bana. Lakini huyu anaitwa Mama Muhata anasema Zuu wetu kazuri. Lakini huyu anaitwa Lucy Frank anasema da, nafurahi sana Zuchu wetu. Lakini huyu anaitwa Calvin anasema she's the star girl. Lakini huyu anaitwa Zuhura Petit anasema Zuchu skin is beautiful and flawless. Yani the girl is brown and beautiful, but wabongo mpaka uwe mweupe na fake ass ndio wakusifie. Ndo huyu bwana kazungumza hivyo. Hivi tunakubaliana na hili? So unaweza kucomment hapo chini pia. Lakini pia vile vile huyu anaitwa Team Zuchu anasema intelligent queen. Lakini huyu anaitwa Hans anasema about. Lakini huyu anaitwa Miss Lydia anasema litawachoma sana. Watu wengi wakiweka makopa kopa pale na nini fire kuonesha kwamba amekubali kile ambacho alichozungumza Zuchu na muonekano wake. Na huyu anaitwa Narat ameweka kopa kopa pale kama wengi ambavyo walivyoweka bwana. Lakini huyu anaitwa Loom Platinum anasema Mrs Nasib. Lakini hawa wengine wamejaribu kuonesha namna gani amemkubali Zuchu kwa kuweka fire na nini. So hizo ni comments baadhi za wadau mbalimbali wakionesha hisia zao kwa interview ya Zuchu, lakini pia vile vile muonekano wake, the way ambavyo Zuchu anaonekana bana. Watu wengine wakisema kwamba kimwili kinakuja, lakini Zuchu akaenda moja kwa moja kureply pale kwa makasiriko kweli kweli, manake sio kwa kumsema Kule jamani. So unaweza kudrop comment yako hapo chini kuelezea kile ambacho alichokizungumza Zuhura kuhusiana na interview yake ya huko Kenya, lakini pia vile vile muonekano wake wa leo bana, na hiyo nguo dress code ambayo aloivaa hapo. Mimi naitwa Mswahilina, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni AfroMedia.